Peoples! Ndugu zangu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu na wanachama wenzangu, wageni waalikwa, viongozi wenzangu tunaomaliza muda wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, naomba kuwasalimu wote kwa salamu za chama chetu. Ndugu zangu, huu ni mkutano wangu wa kwanza wa uchaguzi ndani ya chama ninaohudhuria tangu mwaka 2014. Ni mkutano wangu wa kwanza wa uchaguzi wa kichama tangu mwaka 2014. Hii ni kwa sababu katika mkutano mkuu wa mwisho wa uchaguzi wa kichama uliofanyika katika ukumbi huu huu mnamo tarehe 19 Desemba 2019, mimi nilikuwa bado natibiwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven nchini Ubelgiji kufuatia jaribio la mauaji dhidi yangu la tarehe 7 Septemba 2017 mjini Dodoma. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, wajumbe wa mkutano mkuu, siku hiyo ya tarehe 18 Desemba 2019, licha ya kutokuwepo hapa, niliwaombeni kura na mkanichagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki kwa upande wa Tanganyika kwa kunipatia kura asilimia 98.8 ya kura zote halali 941 mlizopiga katika mkutano huo. Tulipokutana mara ya mwisho kwenye ukumbi huu, nikiwepo mimi katika mkutano wetu wa tarehe 4 Agosti 2020, niliwaomba tena dhamana ya kuwa mgombea wenu wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano. Nanyi wajumbe wa mkutano mkuu mlinipigia kura zote za ndio 100%. Naomba mniruhusu niwashukuruni sana kwa wema wenu na kwa imani yenu yote hiyo. Sasa ndugu zangu, leo namaliza miaka yangu mitano. Namaliza dhamana mlionikabidhi miaka mitano iliyopita. Ninapenda kuamini kwamba nimewatumikieni na nimekitumikia chama chetu na nimewatumikia wananchi wetu wa Tanzania kwa namna ambayo mna haki ya kujivunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Na naomba niiseme hii hapa. Nimekaa pembeni ya mwenyekiti wetu wa chama continuously kwa miaka zaidi ya 20. Kwa miaka zaidi ya 20. Na katika kipindi chote hicho hatujawahi kugombana, hatujawahi kukosana mimi na yeye binafsi. Ndiyo tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Sijawahi kuwa na ugomvi na mwenyekiti, na natumaini hili litaendelea baada ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nitayasema hayo hayo kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu.
Na kwa waheshimiwa viongozi wangu wakuu wa chama. Tunaweza kuwa tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni na nyie wote kwa miaka hii ya 20 ya utumishi wa chama chetu. Sasa ndugu zangu, nisemeje juu yenu? Nisemeje kwa chama ambacho, kwa watu ambao mmenipenda kiasi hiki, kwa watu ambao mmenipa fadhila nyingi zisizoweza kuhesabika. Ni na nyie maisha mema, kila la heri. Vyovyote itakavyokuwa leo, tutakuwa pamoja kujenga chama chetu. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.